Na mtazamaji wa Rick Media, leo tuko na moja kati ya mameneja wa WCB Wasafi Classic Baby, Babu Tale. Blaza, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Fresh, uko poa?
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Safi. Hongera sana kwanza kwa kuandaa tamasha kama hili. Tunaona tamasha hili la Wasafi Festival lilianza pale mkoani Mtwara. Kwa upande wenu mlifanikiwa kwa kiasi gani ukiachilia mafanikio ambayo sisi mashabiki wanaona au mashabiki wengine wanayaona?
Kwa 100% kwa sababu ule uwanja ulijaa watu kama 15,000, 14,000, sio kitu kidogo kwa mkoa kama Mtwara. Kwa hiyo kwa 100% mwanzo ni mgumu, lakini kwetu ukawa mwanzo mwepesi. Tunapambana ule mwanzo tulioanza nao usiyumbe. Ndio maana kama unaangalia kwenye TV pale sasa hivi nyomi kama lile linasogea. Tunashukuru Mungu, sio sisi, ni nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusukuma tufanye vizuri. Tunashukuru, hatuna ya kusema.
Tunaona siku ya leo tarehe 30 Wasafi Festival inafanyika hapa mkoani Iringa, lakini pia kesho kutwa wakazi wa mji wa Morogoro watapata nafasi hiyo, lakini nyumbani Morogoro. Auhisi kwamba wasanii hawa wanaotoka hapa kwenda kuperform kule inaweza kasababisha pia wakawa na poor performance kutokana na kuchoka maybe?
Hamna, wote vijana damu zinachemka, kwa hiyo bado wako active, si ndio? Kesho tunapumzika, tuna sehemu kubwa ya kupumzika kesho. Tuna drive, tukifika wanalala, hawafanyi chochote. Kesho kutwa ndio show, tena ni usiku, wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri.
Wasafi Festival imekuwa ni uwanja wa fursa mbalimbali ukiachilia mbali burudani kwa watu, watu wanafanya biashara pia. Lakini mmekuwa mkitembea katika mikoa hii. Je, kwa upande wa wasanii ma underground, je, mna mpango gani kwa wasanii ambao wanatoka katika mikoa ambayo nyinyi mnafanya show zenu?
Tuna support, kama ukiangalia kabla show haijaanza wana perform wasanii ambao wametoka mkoa husika. Pale ni sehemu yao wao kujiuza, na kama sisi tunapata macho ya kuwaona, tunawasupport kuanzia pale. Ipo hivyo.
Wasafi Festival kumekuwa kuna uhaba sana wa wasanii wa kike, haswa upande wa wanamuziki wa kike. Shida kubwa ni nini haswa?
Tasnia ndo ina uhaba wa wasanii wa kike, sio Wasafi Festival. Kwa kuwa tasnia ina uhaba, basi inasababisha wote tunakuwa tuko haba. Tasnia ina uhaba wa wasanii wa kike. Wadau wote wanatakiwa waamke wa support madada sasa hivi ili nao wajae kwenye majukwaa. Ni hilo.
Moja kati ya vitu ambavyo nimekutana nazo mitandaoni ni kwamba wakazi wa Morogoro wanakuwa na hofu kwamba je, kweli Diamond Platnumz atakuwa Morogoro, kwa sababu wanaona Diamond Platnumz usiku wa leo atakuwa hapa, lakini pia kesho atakuwa nchini Kenya na wao kule show ni Jumapili. Unaweza ukawaambia neno gani wakazi wa Morogoro kuhusiana na uwepo wa Diamond Platnumz?
Kwa 150% tunasafiri na ndege siku hizi blaza. Iringa kuna airport. Asubuhi saa 11 Diamond anaruka kwenda Nairobi. Anafanya show alfajiri, anashuka Dar es Salaam, ana drive Morogoro. Watamuona Morogoro kabla hata kuja kwenye show. Niseme kwamba Morogoro ndo nyumbani kwetu. Siwezi kukubali wanivue nguo nyumbani kwangu. Na sisi tuja kwamba atakuwepo kwa 100%. Anarudi nyumbani. Mimi Mluguru babu. Asanteni.
Okay, pia tunaona sasa hivi kuna migogoro kati ya wasanii na media au media kwa media. Wewe kama mdau wa burudani pia ukiwa ni manager ambaye upo kwenye industry siku nyingi sana, unahisi ipi njia sahihi ambayo inaweza ikatumika katika kusolve matatizo haya? Kwa sababu mwisho wa siku msanii akiwa na matatizo na media inawezekana pia ikasababisha muziki wake kuyumba kwa namna moja ama nyingine. Wewe kama manager na mdau mkubwa wa muziki hapa Tanzania, unadhani kwamba njia gani ambayo inaweza kutumika katika kusolve tatizo hili?
Taratibu unajua ndio mwendo. Mimi ni manager ambaye nimemiliki wasanii ambao kuna media ziliwafungia kwa muda wa miaka miwili, mitatu, minne na wamefanya vizuri. Kumfungia msanii kwa sababu ya wewe una media ina nguvu haimaanishi kama utafanikiwa kumuua. Riziki anatoa maanani, ana support maanani. Ikitokea mtu anayumba kwa sababu ya discipline yake mbovu, mwache ayumbe. Ila wewe usimzuie kumpigia nyimbo zake. Nia ni kukuza mziki wa Tanzania. Kwa hiyo sione kama ni jambo zuri la kubania wasanii. Tuombe Mwenyezi Mungu huyu ibilisi apungue kabisa ili industry yetu ikue. Ndio maana mabadiliko yanaendelea na yanakuja zaidi na zaidi.
Okay, nashukuru kwa muda wako brother.
Asante.